Bwana Rufus. Hatimaye tume ya AU imepata mwenyekiti mpya Mohamed Yusuf, kongole kwake kutoka Djibouti, lakini tayari cheche za maneno zinaonekana. Tumeona katika mitandao ya kijamii upande wa Kenya ukisisitiza kwamba AU imepoteza nafasi nzuri ya kuwa na kiongozi bora ambaye ni mgombea Raila Odinga aliyeshindwa. Djibouti naye imejibu kupitia kwake yeye mwenyewe Mohamed Yusuf akisema kwamba yeye ndiye alikuwa bora zaidi licha ya ushindani mkubwa kutoka taifa lenye mapeni mengi na nguvu nyingi. Sasa inaonekana ni majibizano ambayo kwanza pengine mmoja haheshimu mwenzake kwamba alishindwa. Halafu tuzungumzie malumbano, kwa sababu ikiwa hisia ni kama hizi huo tunaweza kusema ni mwanzo mpya mzuri ama namna gani, hasa ikizingatiwa pia amemshambulia Rais Museveni moja kwa moja kuhusiana na kumkandamiza kiongozi wa upinzani Kizza Besigye.
Asante sana Nimrod, asante sana Ivona, Idi. Unajua Mheshimiwa Raila mwenyewe baada ya uchaguzi alipoona ameshindwa aliungama na akaenda akampa mkono akasema, tumepambana lakini umenishinda, tunashukuru Mungu. Kwa hivyo unajua uchaguzi lazima kuwe ni kushindana. Kwa hivyo kuna yule ambaye atachaguliwa, yule atashinda na yule ambaye atashindwa. Kwa hivyo katika hiki kinyang'anyiro cha AU chairmanship kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa na ubabe haswa, na walikuwa wanang'ang'ana washinde kuchukua uongozi, na yule Mahmoud Yusuf akachukua, Mheshimiwa Raila akashindwa. Nafikiria hakuna haja ya uhasama, manake bara la Afrika changamoto zile tuko nazo zinahitaji mtu ambaye ako na umakini kuacha kupigana, manake sote sisi ni Waafrika. Hii AU ambao tulikuwa tunapigania uongozi wake ilichaguliwa ili isimamie ubora wa Afrika, uchumi, iangalie maslahi ya usalama, mambo kama haya. So unaona kwamba wakati tumechagua na tumepata kiongozi ni bora zaidi tukiwa tuzingatie amani, tukubaliane kwamba mimi umenishinda, wewe enda uchukue hatamu ufanye kazi.
Asante sana.
Yes.
Wacha tuelekee kwake Idi aliyeko VOA Sauti ya Marekani, Washington DC.
Asante sana Nimrod. Naona Bwana Kadenge ameanza kwa kufafanua vizuri kabisa juu ya ule uchaguzi ambao umeleta mzozo mkubwa sana. Sasa niende kwake Lusungu moja kwa moja. Hebu tuambie tathmini yako kuhusu Umoja wa Afrika, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba imekuwa ni taasisi ya mikutano na kutoa maazimio, lakini vitendo vyake havina nguvu katika kutatua matatizo ya Afrika. Sijui wewe binafsi unalichukulia vipi hili?
Nadhani kitu muhimu sasa AU ni kujipambanua, kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kufanya yale ambayo wamekuwa wakikubaliana, na tumeona mara zote wamekuwa wakijaribu kufanya kwa kiasi chao, na ni kweli wamekuwa watu wa maneno zaidi, kwa sababu baadhi ya mambo mengi wamekuwa hawafiki mwafaka. Tumeona baadhi ya maazimio ambayo wamekuwa wakiyafanya, lakini changamoto kubwa ni ushirikiano baina ya nchi zenyewe. Kuna baadhi ya nchi ambazo zinakuwa hazitoi ushirikiano katika kutekeleza baadhi ya maazimio, aidha katika kutatua migogoro ama kusuluhisha amani. Tumeona baadhi ya mijadala midogo midogo tu ambayo imekuwa ikiendeshwa na vyombo mbalimbali ama nchi kwa nchi ya kutatua amani. Kwa mfano Sudani Kusini, kwa kuna mchakato unaendelea pale Nairobi wa Tumaini peace process, lakini bado umekwama kwa sababu ya changamoto mbalimbali kutoka kwenye serikali ya Juba. Kwa hiyo migogoro mbalimbali na baadhi ya vitu vinashindwa kutatuliwa kwa sababu ya nchi zenyewe ama wale watu ambao wanahusika kwenye mgogoro, na nadhani itabidi sasa tubadilishe mwelekeo. Mambo mengi ambayo tunaazimia kwenye AU basi yaweze kutendeka na ionekane kama AU ina meno na ina nafasi kubwa ya kufanya maamuzi kwenye bara lake.
Mahmud, acha nije Kadenge, wacha nije kwako. Mahmoud Yusuf sasa hivi anavyoshika wadhifa wake wa wenyekiti, anapaswa kufanya nini kuhakikisha sasa hiki chombo kinakuwa kile ambacho Afrika walitamani kiwe cha utendaji zaidi na kuleta matokeo?
Azingatie kazi ile ambayo amechaguliwa kuifanya, na itabidi aanze mara moja kupatia confidence wale wenzake mataifa mbalimbali ya Afrika Na wale ambao ni viongozi ambao wanaongoza mataifa haya, inatakiwa sasa aangalie haswa wale ambao hawakumchagua. Wale mara nyingi ukiwaangalia sana kwa wingi, nafikiri walikuwa wale watu wa Anglophone. Kwa hivyo yeye sasa kama kiongozi ambaye ameidhinishwa, sasa ni jukumu lake kwenda kuwapatia confidence ya kwamba sasa mimi nimekaa hapa, yaliyopita si ndwele, sasa tugange haya ambayo yamekuja, tuangalie Afrika inahitaji nini? Maanake changamoto ziko nyingi Afrika, vita tunasikia kule Sudan, kule Congo, yale maazimio ambayo yalikuwa AU imeundwa ili kuzingatia, unapata bado kuna challenges, kuna changamoto nyingi. Kwa hivyo Mahmoud anatakiwa sasa hata asilale, aanze kazi kwa bidii, na kwanza aanze kupatia watu ile assurance, ile confidence ya kwamba mimi nimeingia hapa, mimi ni mchapakazi, mimi ni mtoto wa Afrika na nitatenda kulingana na ile dhamira ya AU, kulingana na vile ambavyo ilikuwa imeundwa ifanye. Nafikiri hivyo itakuwa muhimu.
Bado naendelea kuangalia jarida la wikiendi, kipindi ambacho leo hii tunajadili kuhusiana na nafasi hii ya mwenyekiti mpya wa tume ya kamisheni ya Umoja wa Afrika, namna ambavyo atakwenda kubadilisha chombo hiki na kikawa na muonekano.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natumu nilikuwa tafuta tu makuni.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura. Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Tusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yulu yangu, na mimi natumu niko tafuta tu makuni.
Hili ni jarida la wikendi.
Asanteni sana kwa mapumziko hayo mafupi na karibu tena kama unajiunga nasi. Hili ni jarida la Weekend na leo tunaangazia Umoja wa Afrika ambao ulimaliza mkutano wake wa karibuni kabisa na kutoa maagizo kadha wa kadha kushughulikia mizozo ya kivita inayoendelea hivi sasa barani Afrika. Hapa Washington DC katika studio za VOA, mimi ni Idi Ligongo, lakini kule Dar es Salaam Tanzania tunaye Ivona Kamuntu wa Azam TV, na moja kwa moja ni mpatie mpira au nipige pasi kwake Nimrod Taabu mwenzetu ambaye yupo katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, kwa kuendelea kutupatia maelezo ya kina juu ya mada yetu ya wiki hii.
Naam, asante sana Eid. Bila shaka tunataka tuangalie jedwali fupi tu kuhusiana na maelezo majukumu ya mwenyekiti wa AUC ambaye ni tume ya Umoja wa Afrika, na vile vile tuangazie yale ambayo yatakuwa kwenye daftari yake moja kwa moja anapoanza kuchapa kazi. Moja kwa moja basi tunaangazia majukumu yake: kuongoza tume na kusimamia masuala ya kifedha, kuuza sera za muungano na kuhakikisha kwamba zinatekelezwa, aidha kushauriana na mataifa wanachama na washikadau, na vile vile kusimamia uajiri wa wafanyikazi ambao watatumikia AUC katika muda ambao wanahudumu, na vile vile kusimamia utendakazi wao. Pili, tuangalie jedwali lingine pia tukiangazia tu majukumu ya mwenyekiti ni kwamba kuwajibikia mikataba ambayo iliwekwa chini ya Umoja wa Afrika na vile vile shirika la OAU, ambapo hapo zamani AU ilikuwa ikifahamika kama OAU. Sasa kuna mikataba tofauti, kwa kimombo wanasema treaties, ambayo iliweza kuwekwa baina ya mataifa wanachama wakati huo, na ni sharti iweze kuangaziwa na vile vile kuheshimiwa. Pia kutatua mizozo kati ya mataifa wanachama, kutetea mipaka ya uhuru wa mataifa wanachama na vile vile kusaidia mataifa kuwafikia malengo yao ya kiuchumi. Kwa hivyo sio masuala ya usimamizi wa kidiplomasia peke yake. Sasa tugeukie ambayo yale tunafikiria kwamba yako katika daftari yake wakati ambapo anachapa kazi. Na moja ya majukumu ni muhimu tukiangazia mapigano nchini DRC ambapo kuna uhasama kati ya DRC na Rwanda. Katika nchi ya Somalia kuna masuala ya kibinadamu ambapo watu zaidi ya milioni 6 kwa sasa hivi wanakabiliwa na matatizo ya ukosefu wa chakula na makabiliano, mashambuliano dhidi ya Al-Shabaab, na vile vile nchini Sudan utata kati ya serikali na vile vile wapiganaji wa RSF. Hilo bila shaka ni swala muhimu kuzingatia. Pia yaliyomo kwenye daftari yake tunadhania kwamba katika magharibi mwa bara Afrika mataifa yameshuhudia mapinduzi. AU imeweza kusitisha wanachama wa mataifa kama vile Mali, Guinea, Burkina Faso, Niger na Gabon, na ni mataifa ambayo kwa sasa yanaongozwa na jeshi baada ya mapinduzi. Bila shaka haya ni masuala ambayo lazima yape kipaumbele ikiwa ni mwenye kutimiza azma yake ya kuhudumu katika muda wa miaka 4 kuweza kutekeleza sera zake. Kwa sasa hivi, hem, tusikilize sauti za wananchi katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki na vile vile kwa ujumla Umoja wa Afrika.
Mimi nachopenda kuambia hawa viongozi wa Umoja wa Afrika, kitu cha kwanza na muhimu kwa maoni yangu ninachokiona ni kutatua migogoro ya vita. Mfano DRC, nilikuwa naangalia kwenye vyombo vya habari, DRC wanawake wameathirika sana na watoto. Wanaume wanaweza kukimbia wakajificha kokote. Kwa hiyo mwanamke ni mwathirika zaidi. Kwa hiyo hawa viongozi ambao wameingia kwenye uongozi kama watendaji waweze kusimamia masuala ya vita, mgogoro, maridhiano na amani.
Kikubwa utakuwa na umeingia kipindi ambacho kuna changamoto nyingi hasa kwa bara zima la Afrika, ukizingatia Mivutano mbalimbali ya kidiplomasia inayoendelea, migogoro ya Kongo, misaada kukatwa na baadhi ya taasisi za nchi ambazo huwa zilikuwa zinatoa kwenye sekta mbalimbali. Uongozi huu utakuwa na changamoto sana. Unaweza ukaamua kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha unaweka mambo sawa.
Kwa sababu mambo ya bra bra ya siasa siasa yale hawezi kuleta chochote. Political will. Umeona? Kwa mfano ukiangalia hata nchi zingine political will ile ina matter. Mfano Trump yeye ameamua kufanya America iwe great again, iwe first, ana prioritize kupata kwa kuongeza tariffs mbalimbali ili iwe ni political will ambayo anaipush Marekani ije juu. Sasa hata sisi viongozi wetu wangejitahidi sana wawe na wote kwa ujumla, kwa kila mmoja mmoja katika eneo lake analoguswa, katika nchi yake anayoguswa, aweze kuwa na political will katika kusolve issue za migogoro hizi za kikanda kama kule Sudani huko.
Ni baadhi ya maoni ya wachangiaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lubofu, AU inapaswa kuchora mstari upi hasa ukizingatia baada ya siasa kubadilika baada ya Bwana Donald Trump kuingia?
Kwanza cha muhimu ambacho tunatakiwa tukiangalie ni kuhakikisha kwamba AU ina uwezo wa kujitengenezea fedha zake zenyewe, nikiwa na maana ya kwamba ina uwezo wa kujipa fedha, na tumeona mara zote changamoto kubwa ambayo AU inapata ni kuwa na fedha zake, nikiwa na maana ya kwamba ndani ya AU kuna baadhi ya shughuli ambazo lazima zifanyike. Kwa mfano, kuna mambo ya kulinda amani, zile ni mission ambazo zinahitaji fedha. Kuna baadhi ya mission kama AMISOM ya pale Somalia, inasemekana kwamba EU kwa kiasi kubwa wamekuwa wakichangia. Sasa unapokuwa na taasisi kama AU ambayo haiwezi kujiendesha na inategemea asilimia kubwa sana waweze kupata fedha kutoka nje, na kuna mazingira ya siasa kama hayo, nadhani inabidi tuvute soksi zetu juu, kama ambavyo EU wenyewe sasa wanateseka na swala la ulinzi, wanabana nchi zote ambazo ni members wa EU wachangie kwa kiasi kubwa kwenye bajeti zao, waweke 3% waweze kuchangia ulinzi. Nadhani kwa Afrika lazima tuhakikishe kwamba nchi zinachangia ile pesa ambayo tulijiwekea mwaka 2016 ya Peace Fund. Kila nchi waweze kuchangia kwa asilimia kubwa na waweze kutimiza malengo hayo, kwa sababu nchi nyingi zimekuwa hazilipi ile fedha ya wanachama au ada ya wanachama. Lakini pia tuhakikishe kwamba tuna adhabu mtu asipolipa ambao ni fine, maanake tunakuwa pia tunaongeza kipato. Yote kwa yote, ni lazima Afrika iangalie namna ya kuweza kujipa fedha na kuacha kutegemea msaada ya nje.
Asante sana Bwana Lusungu kwa maelezo mazuri kabisa, na hoja zako zinanipeleka mimi kutaka kujua hili swala muhimu sana ambalo naliona kwako Bwana Kadenge. Nini AU inapaswa kufanya ili kurejesha imani kwa Waafrika? Kwa sababu wapo baadhi ambao wanaamini kwamba taasisi hii imekuwa inakubali ushawishi mkubwa sana kutoka mataifa ya nje katika kufanya shughuli zake, na ndio maana labda watu wanahisi kama vile maneno yamekuwa mengi kuliko vitendo.
Asante sana Id. Nafikiria jambo la msingi katika AU, Jumuiya ya Afrika, ni kuhakikisha kwamba kuna uwezo wa kusimamia majukumu ya AU. Msingi ni kwamba mataifa haya ambayo ni ya Afrika, ili wawezeshe kuwafikia yale matarajio, yale mambo ambayo yalipangwa kuafikiwa, lazima mataifa yawajibike kutoa fedha. Kila taifa lazima litoe kiwango kile ambacho walikubaliana kwamba hicho ndio itakuwa contribution kwenda kusimamia majukumu ya AU. Hilo lisipofanyika, utapata sasa kuna ile changamoto ya kwamba inabidi sasa mataifa mengine kama kule pengine European Union ama wale Marekani, lazima sasa wachangie kazi ambazo haziwahusu, pengine zinawahusu kiumbali, lakini la msingi ni kwamba nchi za Afrika, viongozi wa Afrika lazima wazingatie makubaliano yale yaliwekwa wakati AU ilipobuniwa, ili waifund, waipatie fedha za kufanyia kazi, ili yule chairman wa AUC awe na pesa, awe na fedha ambazo sasa anaweza kujipanga vizuri, afanye kazi kuwafikia yale majukumu ya AU.
Naam, asante sana Bwana Rufus. Kwako Bwana Lusungu ukiwa Dar es Salaam, mwenyekiti huyu mpya bila shaka na majukumu mengi kama alivyotaja, daftari yake imejaa. Kuna mataifa ambayo yanashuhudia misukosuko na mapigano, mataifa ambayo yameshuhudia mapinduzi, na ana majukumu ya kuhakikisha kwamba Mataifa haya yanakuwa na shughuli za amani na kadhalika, lakini anapofanya hivyo, tuchukulie mfano Kenya juzi imekuwa mwenyeji wa kundi ambalo linadaiwa kuwa kundi la wapiganaji kutoka Sudan. Sasa Sudan inalalamika kwa Kenya kuwa mwenyeji wa makundi kama hayo. Sasa tueleze hisia zako wakati mwenyekiti atakuwa na majukumu ya kuleta maridhiano katika mataifa, halafu taifa lingine linafanya mambo ama vitendo ambavyo vinakwaza taifa lingine ambalo ni mwanachama wa muungano huu wa AU ama Umoja wa Afrika.
Naam, changamoto ni kubwa sana. Umetoa mfano mzuri sana manake hapo kuna mtafaruku wa mataifa mawili. Nadhani moja ya majukumu ambayo mwenyekiti mpya wa AUC anakuwa nayo ni kutatua migogoro. Kwa hiyo hizo ni moja ya sehemu zake za kazi, na mara zote tumekuwa tukiona mtu mwenye nafasi hii anahusika katika kuleta amani aidha baina ya nchi kwa nchi ama ndani ya nchi, na tumeona hivyo mara kadhaa hata miaka ya nyuma ambapo tulimuona Mama Zuma ambaye alikuwa na nafasi hiyo akiwa anatatua mgogoro wa Sudani ambao ulikuwa unaendelea kwa muda mrefu. Lakini pia tumeona Faki ambaye anaachia sasa madaraka, tumeona naye akitatua mgogoro wa Tigray na Ethiopia na mgogoro ndani ya Libya. Kwa hiyo nadhani kwa hilo ambalo limetokea wengi limewashtua, kwa sababu RSF ambao wamekuwa wakifanya vitendo vingi vya ovyo katika maeneo ya Darfur na wamekuwa wakilalamikiwa, imekuwa kitendo cha kushtua kwamba wameweza kuwekwa katika nchi ya Kenya na mpaka sasa imekuwa ni hali ambayo ni mbaya kidiplomasia. Kwa hiyo nadhani moja ya vitu ambavyo anabidi aanze navyo ama vinatakiwa viwe juu kwenye listi yake ni kuhakikisha kwamba ile ambayo limeanza linaweza kutafutiwa maelezo mazuri na hatimaye nchi hizo mbili zikaweza kuelewana, kisha anaweza kuendelea kwa mambo mengine mengi ambayo yanaendelea, kwa mfano mashariki mwa Kongo na kadhalika. Kwa hili ambalo limetokea kweli ni janga la kidiplomasia na lazima chaneli nzuri za mazungumzo ziwekwe ili waweze kuelewana. Nadhani matamko kutoka kwenye nchi moja kwenda nchi nyingine hayatatosha bila kuwa na mtu wakati kutoa muktadha mpana wa nini kimetokea na kwa nini kimetokea.
Nimrod, kabla hujafunga kabisa, kwa uchache sana, AU ina resources za kutosha kuhakikisha inaonyesha misuli yake dhidi ya dunia ama wale ambao wanatoka kwenye dunia wanakuja kuleta uchonganishi Afrika?
Nadhani AU bado haina uwezo mkubwa wa kiasi hicho. Na kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu kumekuwa na zoezi kama hilo la kuhakikisha wanachama wanatoa michango, na tuliweka azimio kwamba angalau asilimia 25 iweze kufikiwa ya kile ambacho tunakitaka, na mpaka mwaka 2023 Februari lengo lilikuwa dola milioni 400, lakini dola milioni 60 ndio zimechangiwa. Kwa maana yake hata nchi za ndani ya Afrika hazijaweza kuwezesha AU kuwa na nguvu. Sasa kama asilimia 75 inatoka nje, tunaweza vipi kusema kwamba AU kama AU ina nguvu?
Hai, sasa Nimrod, kazi kwako.
Mtazamaji, bila shaka huo sasa ndio utakuwa mwisho wa kipindi chetu. Tunasema asante sana kwa kutazama, na pia tutoe shukrani za dhati kwa wageni wetu Bwana Lusungu Mubofu, mchanganuzi wa siasa na masuala ya kidiplomasia aliyekuwa kwa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, na vile vile Bwana Rufus Kadenge, mchanganuzi wa siasa aliyekuwa hapa studio zetu za Citizen. Pia ni washukuru watangazaji wenzangu Idi Ligongo akiwa VOA Marekani na Ivona Kamuntu akiwa Azam TV nchini Tanzania. Mimi jina langu ni Nimrod Tabu. Hadi wikendi ijayo, kwaheri.